Yes, bwana, wakati tukielekea msimu mwingine ambao inaenda kufanyika ile kampeni ya Nifuate ama hashtag Nifuate ambayo inasimamiwa na Samakiba Foundation. Ni foundation ambayo inaundwa na Alikiba pamoja na Mbwana Ali Samatta, ambao watu wawili hawa wameunganisha nguvu ili kufanya mambo ya kijamii zaidi, kurudisha kwa jamii na kuisaidia jamii katika changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta. Na huu kama sikosei ni msimu wa 6 kama sio wa 7, ambapo ile mechi inaenda kufanyika ili kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana mahitaji maalum, au sio? So haya ni matukio kadhaa ambayo yameendelea kujitokeza wakati kampeni hii ikiendelea kuchukua nafasi yake kipindi hichi ambacho Alikiba yeye mwenyewe ndo anaisimamia, kutokana na kwamba Mbwana Samatta ametingwa na mishemishe zake za kimichezo huko barani Ulaya. So Alikiba ndo akiwepo hapa, huwa anajaribu kuseta kila kitu kikae sawa, lakini Mbwana Samatta huwa baadaye anafika na mechi inafanyika na hatimaye lengo kuu la kuwasaidia hawa watu ambao wanahitaji maalum linatimia. So haya ni matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza sana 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 saa katika mwendelezo wa ile kampeni ya ile siku, yani wakiendelea kuchagiza ile siku kuifikia, ambapo kama kawaida huwa wanazindua jezi, lakini pia huwa wanatangaza timu zao ambazo watacheza siku hiyo, kwa sababu ile mechi ni lazima iwe upande mmoja Mbwana Samatta na upande mwingine Alikiba. So wanaicheza mechi hiyo kwa pamoja, kitu ambacho kimekuwa kikifanyika miaka na miaka, na huu ni msimu wa 6 kama sikosei. Na of course Alikiba yeye amekwisha zindua jezi yake, lakini na kadhalika pia Mbwana Samatta aliwapa wawakilishi wake waizindue jezi yake, na of course mapokezi yamekuwa makubwa, watu wameendelea kununua jezi, na kama walikuwa hufahamu, jezi inauzwa shilingi 45,000 kwenye maduka tofauti tofauti, na mtu ambaye maarufu zaidi amefanikiwa kupata dili hiyo ni Niffer, mtu ambaye amekuwa na ukaribu na Alikiba kwa muda sasa, kutokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye anamvisha Alikiba mavazi katika mostly matukio yake muhimu, pamoja na videos kadhaa ambazo Alikiba bwana amekuwa akimtumia dada huyu kushoot video. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza hapo mwanzo, hata wamekuwa wakitilia maswali sana na issue ya Niffer au sio kupiga hizi picha, lakini issue haikuwa picha, issue ilikuwa ni ile video ambayo Alikiba alipost na kuonyesha behind the scene ile process yao ambayo alikuwa anaifanya, ama ile shughuli ambayo alikuwa wanaifanya kuhusiana na swala zima la kupiga picha ili kuzitangaza zile jezi, ambapo Alikiba alionekana kuwa free sana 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 na Niffer, ambapo Niffer naye pia alikuwa free sana. Ni watu fulani hivi ambao ni charming, na pia of course chemistry yao imekubali sana, na of course wana enjoy sana kwa pamoja. So watu walikuwa wanazua maswali, oh, sijui labda Alikiba sasa hivi anatoka na Niffer, kitu ambacho sio kweli. So mambo pia yamekuwa ni mengi, lakini ukiachana na story hiyo ni swala zima la Feisal Salum ambaye amekuwa akichukua headlines tangu pale ambapo aliondoka Yanga mwishoni kama mwaka jana hivi, kitu ambacho kilikuwa kimeleta shida kidogo hapa na pale, lakini of course at the end of the day mambo yamekuwa sawa, na of course amesha move, ameenda Azam, lakini yeye pia ni mmoja ya watu ambao wamejiunga katika kampeni hii ya Nifuate, na of course yeye amekuwa ni mtu ambaye anaisupport sana hii, na pia mwaka huu pia ameona sio mbaya kama akiendelea kuisupport, na of course ametoa mchango wake, amerelease video kupitia Instagram yake, ambapo hata Alikiba naye mwenyewe pia amemshukuru na kumwambia kwamba anaendelea kufanya kazi nzuri. Of course ameendelea kwa pamoja na hii kampeni ya Nifuate na pia anaendelea kusaidia. So hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo yametokea katika ile siku, katika hizi siku ambazo zinaendelea kuchagizwa ili kuifikia ile siku ya Nifuate, kampeni ambayo mechi ya Mbwana Samatta, ya timu Samatta pamoja na timu Kiba itapigwa. Then baada ya hapo tutasherehekea pamoja kwa kuleta mafanikio ama kuleta msaada kwa wale watu ambao wamekuwa na mahitaji maalum. So wewe kama timu Kiba ama timu Samatta ama mtu yoyote baki ambaye hauna timu yoyote hapa, pia uko wazi na wewe pia unaweza kuchangia, ukasaidia watu hawa na vitu vingine vyote vikaenda sawa. Sisi East African Buzz tuko hapo kuhakikisha tunakujuza yote kuhusiana na swala zima la mwendelezo wa tukio hili la Nifuate. Of course tutahakikisha kwamba kila update inayohusiana na Alikiba tunakuletea hapa ili usikose ama usipitane na chochote. Of course kuna videos nyingi sana katika channel hii ambazo zinaelezea matukio mengi sana ya Alikiba pamoja na muziki wake na maisha yake. So endelea kuenjoy hapa na kila kitu kipo sawa. Of course usisahau kusubscribe.